Big shout out sana my brother Chino. Kiukweli Chino ni msanii ambaye hatabiriki. Watu wengi ukiwauliza kuhusu Chino wanakwambia Chino ni janja janja. Watu wengi ukiwauliza kuhusu Chino, Chino ni janja janja, Chino hajui muziki. Lakini wasanii ambao si tunasemaga janja janja huwa wanafika mbali sana. Nimeona mapiano ya Chino Wanaman.
I see my son going international, far away like Michael Jackson. Walizani nita give up on my way, hawakujua nina confidential. Spendi madakesi.
Nimeona hata baadhi ya watu wanasema Chino ni kama COSTA TITCH. COSTA TITCH alianzia kwenye dancing, alikuwa ni dancer. Lakini COSTA TITCH alivyoingia kwenye mapiano, kwenye muziki, akawa mtu mkubwa sana. Na watu wengi walikuwa hawaamini kama anaweza kawa msanii mkubwa kwa sababu alianza kama dancer. Lakini leo yule jamaa ameweka alama kubwa sana kwenye, ukizungumzia, ametoa wimbo ambao naweza nikasema ni timeless, Big Flexa. Yaani sidhani kama kuna mapiano kubwa kama Big Flexa ya COSTA TITCH.
I went flexer, yeah. Tina said gym, yeah. Too hot like a heater. My neck done froze like winter. Don't
Big Flexa wa COSTA TITCH ni timeless ya mapiano. Kwenye upande wa nyimbo za mapiano ni timeless. Ni wimbo ambao utadumu miaka mingi sana. Lakini alianza mziki kama watu wanamdharau, watu wanamchukulia poa, atafika wapi, ni dancer huyu. COSTA TITCH kaacha alama kwenye mapiano South Africa. So tunapokuwa tunamcriticize Chino Wanaman, janja janja, hajui mziki, hao watu wanafikaga mbali sana. Na unaangalia anajua kuna vitu, kuna mtu ambaye ana talent, halafu kuna mtu ambaye ni man made. Man made ni mtu ambaye katengenezwa, yani katengenezwa, kapikwa, kafundishwa. Halafu kuna mtu kazaliwa na talent. Mabon talent ndio watu ambao huwaga wana struggle kwa sababu wanakuwa mimi najua. Ogopa mtu ambao ni man made, yani mtu ambaye kajitengeneza kwenye kitu fulani, hakukulia kwenye hicho kitu. Muogope sana. Hata kwenye kazi unayoifanya. Ogopaga sana watu wa vile. Ogopa mtu ambaye haikuwa talent yake ila kaingia kwenye hiyo talent akaforce. Wale watu waogope sana. Yaani mimi namuona Chino atakuwa msanii mkubwa sana, na Chino ataanza kupendwa South Africa kwa sababu ya mapiano zake. Yaani Chino ataanza kuikamata South. Kwa sababu ukisikiliza hii tiririka ya Chino Wanaman, ukisikiliza vizuri utashindwa kujua Chino ni yupi.
Kiona mapenzi ana makeke mbu forget now. We enjoy na masela iwe birthday tukate keki yo.
Inakuja tiririka halafu ana kolabo nyingine na COSTA TITCH. Of course COSTA TITCH katangulia kwa sababu aliacha nyimbo nyingi. Si ndio? Aliacha nyimbo ambazo hazijatoka. Sasa zile nyimbo zinatakiwa zilishe familia, kama ana mtoto ale, si ndio? Kwa maana yake na lazima wazirelease. Kama wanazirelease wataanza kushirikisha wasanii tofauti tofauti, au zingine wataziachia za kawaida tu. So maana yake ni kwamba amekuja na hii ngoma ya Tiririka akiwa na Wasauzi kibao. Ana ngoma nyingine na COSTA TITCH na kuja. Mimi namtabiria kabisa Chino ndo atakuwa msanii wa kwanza kuikamata South Africa kimuziki kutoka Tanzania kwenye upande wa mapiano. Ukisikiliza Tiririka, yani usiposikiliza kwa sababu kaimba Kiswahili, utashindwa kuelewa Chino ni yupi. Ila utakuja kumjua Chino akianza kuimba Kiswahili.
I see my son going international, far away like Michael Jackson. Walizani nita give up on my way, hawakujua nina confidential. Spendi madakesi,
Ameadapt, amekopi kila kitu, staili zao za uimbaji, staili za kucheza, mpaka yale maneno yale Chino, yani kuna maneno fulani likitamkwa unaona kabisa hizi ni slangs za kia mapiano wa mapiano.
oh yeah, and you know, I should know what you know, no, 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 no.
Leo hii Chino tunamzungumzia kati ya wasanii ambao wanafanya movement za kimataifa, tunaziona. Yaani unaona kabisa Chino atakuwa hapa. Chino ukimwangalia sasa hivi anacho force akubalike South kwenye shina la mapiano.
Na ataweza. Nina uhakika kabisa ataweza. Akishatoboa kule tumeisha. My brother Chino, big shout out sana my brother. Kwa muda ambao umeanza muziki, kwa progress ambazo unazifanya, kwa movement ambazo unazifanya, unaonyesha kabisa kuna kitu unakitafuta. Unaonyesha kabisa kuna sehemu unataka kufika. Unahitaji support ya Watanzania. Na mimi nina uhakika kabisa hiyo sehemu unafika my brother. Big shout out sana my brother. Mimi nimeangalia baadhi ya ngoma zako unazofanya na juzi umepost clip ukiwa umepata nafasi ya kufanya kazi na COSTA TITCH.
Nimeweza kukamilisha right now Maniga COSTA TITCH. Thank you so much for my brother Champuru Magang, au sio bwana, kwa heshima kubwa ambayo umenipa. Leo hayupo duniani, lakini nimepata nafasi ya kufanya naye ngoma moja na ambayo inatoka next week.
Ngashisa mayisengishushu. Nale gang sasekhuthu. Nale gang saseqheke. 007 James Bond.
Tafasiri yako ni kwamba unatengeneza nafasi kubwa sana nje ya mipaka ya Tanzania. Na amapiano ni miongoni mwa muziki. Sasa hivi ukienda hata Marekani, mpaka madensa kutoka Marekani wamefanya challenge za amapiano. Tafasiri yake ni kwamba amapiano ukitoboa kwa amapiano ukakubalika South Africa, umeenda. Kikubalika tu umeenda. Hizo janja janja za Chino atafika mbali mno. Big shout out sana my brother. Yaani kiukweli sisi lazima tusapoti mtu ambaye tunaona movement zake za kujitangaza nje ya mipaka ya Tanzania. Chino ni mkubwa sana sasa hivi. Yaani Chino sio yule ambaye tulikuwa tunamzungumzia Chino mwaka jana. Chino yuko mbali sasa hivi. Ukiangalia kwenye ma event makubwa yote yanayofanyika, si Kili Marathon, si Serengeti nini, ukienda si Full Moon Party, Chino anaitwa kwenye zile show na kuna wasanii wamekaa kwenye game miaka 10 kwenye hizo hawajawahi kukanyaga. Na ana perform, sio tu kuperform, na ana kijiji. Anaondoka na kijiji chake. So tafasiri yake ni kwamba ni msanii ambaye anakuwa kwa haraka sana. Yaani Chino ndo msanii anayekuwa kwa haraka zaidi Tanzania. Chino, yani kwanza amekuja na slugs zile ambazo zimekaa kama kisauzi sauzi, yani ana swaga fulani kama watu wa sauzi.
Oh yeah, and you know, I should know what about. You know, no, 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 no.
Yaani Chino kuna soko lake analitafuta. Big shout out sana my brother Chino. Sio kitu rahisi bro. Ukuaji wake kwenye game aliokuja I think na mwaka mmoja na miaka miwili kwenye game. Lakini the way anavyokuwa kimuziki inakupa picha ni kwamba Chino atakuwa msanii mkubwa sana baada ya miaka kadhaa. Chino atawapita wasanii wengi sana baada ya miaka kadhaa. Trust me. Wasanii wengi wameridhika hapa Tanzania, wengi wameridhika. Trust me, utawapita my brother. Utafanya muziki mkubwa sana ambao kuna siku tutakuja kumzungumzia Chino kwa ukubwa mno, kwa kadri ambavyo unapambana. Big shout out sana my brother. Mimi naitwa Elmando Pablo Escobar, nyuma ya kamera Samia, tutane next time.